C'est heaven, ça.
Le compas.
I've been trying to call. I've been on my own for long enough. Maybe you can show me how to love. Maybe I'm going through a drought. You don't even have to do too much. You can turn me on with just a touch, baby.
C'est heaven, ça.
I said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch. I said, ooh, I'm drowning in the night. Oh, when I'm like this, you're the one I trust.
Alors, mes amis, pour date fait ça fête, c'est la première fois fait ça fête pour Jazz New York City qui représente sérieux comme ça, je l'appelle New York City. Are you ready?
C'est heaven, ça.
Eduardo Luzquiños.
Allez, tout le.
Msikie kwamba mgeni rasmi ashawadia. Basi anapoingia ndani ya ukumbi, basi naomba usimame tukiwa pamoja. Kwamba tunataka uendelee mwenzangu, karibu mgeni rasmi. Kuwa na ushirikiano hivyo hivyo. Namna hiyo, namna hiyo. Mambo ni nzuri kweli sana.
Mezanmi, pou dat fèt sa fèt, se premye fwa fèt sa fèt gon djaz New York City ki reprezante serye konsa jan n ap fè la. New York City, are you ready?
C'est heaven.
Unaona hiyo? Haya. Wapi Zaituni? Basi naomba tuwe tunaenda kusini, tunaenda hivyo, tunaenda. Tunaingia, tunapita, tunaenda kusini. Namna hiyo. Namuona Bwana Neema anakuambia kwa nini uteseke? Ona hiyo, ona hiyo. Unaambiwa usisubiri kutazama, usisubiri kuambiwa, bali jionee mwenyewe. Raha jipe mwenyewe. Wapi kijana Mazumo? Tunasikia Mazumo karibu sana. Anafanya mambo mengi sana hapa. Namna hiyo. Namna hiyo. Namna hiyo. Wapi Saidi Nyelwa? Wapi Saidi Nyelwa? Tunaendelea, tunaingia, tunasimama. Endelea, chukua mstari wa kwanza. Tunaenda huko, tunaenda, tunaingia. Tunaingia kwenye viti. DJ, tuanze. Tuingie kwenye viti, tuingie kwenye viti. Tunapoteza muda. Tunaingia kwenye viti, wakiisha wote ndio tunakaa. Unakuwa kwenye kitu chako, endelea. Ingia huko. Namna hiyo. Tuna kijiji.
You don't even have to do too much. You can turn me on with just a touch, baby.
C'est heaven.
Namna hiyo, namna hiyo. Ndio. Namna hiyo. Namna hiyo. Wapi? Mwezi Matayo. Namuona pale.
Se premye fwa fèt sa fèt gon djaz New York City ki reprezante.
Ndio. Namna hiyo. Basi naomba tuanze kuketi. Tuanze kuketi, tuanze kuketi, tuanze kuketi. Tuanze kuketi. Huku wengine wako wanaingia. Tuanze kuketi. Naomba tuketi. Namna hiyo DJ, sana sana DJ. Basi na taarifa fupi kwa wahitimu. Yaweza kuwa kuna watu wamekuja humu kimakosa. Wamekuja humu kimakosa. Kama wamekuja humu kimakosa, basi nakuomba utupishe. Ila kama haujaja kimakosa, naomba uendelee kuketi ulipo. Nadhani umeshanielewa. Mmeshanipata vizuri. Mmeshanielewa vizuri? Mmeshanielewa sio? Apiga kelele.
Natokea sehemu za mbali. Natokea Simiyu Bariadi. Wale wa Bariadi tupungiane mikono. Oyo, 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 oyo. Oyo. Lakini nilikuwa na machache. Tutakuwa mbashara kabisa. Siku ya leo ni siku njema kabisa ya kuwaaga wanafunzi wetu wapendwa, wazuri, wenye matokeo bora. Piga kelele. Sawa. Halo, halo, kamatie, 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 kamatie. Sasa baada ya hapo sitapenda kupoteza muda. Mara tu ya mgeni rasmi kuadia mazingira ya shule ya sekondari MWISI, nitaomba wahitimu wote nje. Hakuna wimbo hautapewa kutokea. Utaenda pap kwa sababu ya muda. Ukishafika pale basi naomba upange. Nitapenda watu wote waliopo ndani ya huu ukumbi tusimame kwa shangwe na nderemo, piga kelele. Usiulize mgeni rasmi ni nani. Angalia mkono wako wa kushoto, alafu angalia mkono wako wa kulia, utapata majibu. Lakini baada ya hapo tutasimama wote, tutaimba wimbo wa DJ, nikamatie. Tunaenda na muda. Tunaenda na muda. Tuna dakika 3 tu. Zikipita tunatoka hapo. Basi hao wanajiita ni kikundi cha Wanangwasuma. Hawa wanacheza ngoma za asili. Nadhani
Kule lubango nke wane Monica. Enguno bebe uli nkima wa shigongo na lubango lutale sana. Wanivumilia gishipindi tulikoya. Lelo nose nise twapandika. Giki. Moni, I love you my sweet baby. Aliwapya Afrika Banike na bayanda. Banachuo bachuo shabalange. Lelo kastaili ka pole pole, kastaili ka upendo. Ulembembeleza Monica. Umo bakayombela. Ichumia juani kulia kivuli. Wanivumilia sana shida Monica. Moni, nikubebe mgongoni. Nikupeleke popote hata kama ukisema sokoni. Moni, nikubebe mgongoni. Nikupeleke popote hata kama ukisema milioni. I love you Moni, nakupenda baby. I love you Moni, nakupenda Moni.
Hawa ni wacheza ngoma za asili.
Nikubebe mgongoni.
Kidato cha sita.
Nikupeleke popote hata kama ukisema sokoni.
Hawa wacheza ngoma za asili kidato cha sita.
Baba na mama banase itiwila hapo kikubahatisha utohola lolokeji, yani kumpata mwenye mapenzi ya kweli. Utamani akakunge kumonika igana ni misumbi yalebejaka
Hey, ona hayo mambo.
sana Monica
Wapi Alex Kajanja? Wapi Alex Kajanja? Mwite Alex Kajanja.
walinjinja yani wanjinja kama choma ange wale wakuleka kwe peleleja kwe.
Haya. Nikamatie. Wako vizuri, wako vizuri vijana hawa kutoka maeneo fulani hivi Wanangwasuma wameupiga mwingi sana. Basi naomba tupige vigelegele. Oyo! Haya. Naomba tuwatoe. Naomba tuwatoe. Twende. Tunawatoa. Tunaenda namna.
Mgeni rasmi yupo karibu sana. Kwa sababu ratiba yetu ina mambo mengi sana, basi imependeza ratiba nyingine tuzianze mapema kusudi tusije tukakosa baadhi ya mambo mazuri.
Are you ready? Okay, right now wanafuata Smart Ladies Dance.
Smart
Piga kelele Smart Ladies.
Smart
Nzuri kabisa, yote ni kazi ya Mheshimiwa Seif Hamisi Gulamali. Amefika, anapokewa na vijana wa scout pale, vijana mashuhuri kabisa machachari namna hiyo, anapata heshima zote. Yes, tunamwita rais wetu wa Manonga huyu, kiongozi machachari sana, mchapakazi, kiongozi wa Simba. Hongera sana makamanda wa MWISI Sekondari kwa kazi kubwa ambayo.
Kwa kuhitimu urefu wa mita 6.
Yes. Naona sasa mgeni rasmi sasa anasogea.
Haya, haya
Haya sasa.
namna hiyo.
Wea. Sasa pameanza kutaradadi.
Haya,
Wanasema usiyopenda kazi. Wewe wazazi huku nje tuwasha moto sasa. Tunazidi kumwagia petroli.
mara tu baada ya mgeni rasmi kuwadia ukumbini, wazazi wote pamoja na walezi, ndugu jamaa na marafiki, mtapaswa
Petroli kuchangamka. Aha. Wewe jeshi kubwa hii kutoka Mwisi Sekondari.
hey, namna hiyo.
Twende twende twende. Mama yangu, sio kupendeza huku. Hatari hatari. Unajua siku zote picha nje inaonyesha ndani kuna nini. Kwa usmati wa pekee tuna kila sababu ya kujivunia elimu tunayoipata. Aha. Aha.
Hey, namna hiyo.
Aha. Twende sasa. Wewe. Namna hiyo.
Haya,
Namna hiyo. Tumeanza kuchangamka. Tulia. Ni siku ambayo imetawaliwa na furaha tele, lakini furaha hiyo ilikuwa diluted na majonzi. Tunafurahi vijana wetu kuhitimu kumaliza hatua ambayo wamefikia, lakini tunaumia
mheshimiwa wetu mgeni rasmi, mheshimiwa mgeni rasmi ashawadia.
kutokana na
Basi anapoingia ndani ya ukumbi, basi naomba tusimame tukiwa pamoja kwa makofi na shangwe na nderemo za kumkaribisha mgeni rasmi.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tafadhali naomba sasa tuanze wimbo wa taifa afu ufuate wimbo wa shule.
Shule yetu
Tuanze wimbo wa taifa tafadhali. Naomba utulivu hapo katika hili.
Ibariki Afrika.
Bariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Shule yetu Mwisi inapendeza sana, mandhari yake mazuri yenye kuvutia, mazingira mazuri yenye kupendeza, kuiendeleza taaluma yetu, moto wetu elimu kwa maendeleo. Taaluma kuzingatia ni kitu muhimu, walimu wetu wamebobea katika fani. Wanafunzi tambueni yenu majukumu, ili shule yetu Mwisi ipate sifika. Moto wetu elimu kwa maendeleo. Nidhamu nzuri hujenga taaluma bora, ndicho kitu cha awali kukizingatia, ili tupate kufikia malengo yetu, pia tupate maisha bora ya baadaye. Moto wetu elimu kwa maendeleo. Michezo pia tunaizingatia sana, ili tuwe na afya nzuri zilizo bora, pia tuwe na miili iliyo imara, tuepukane na maradhi mbalimbali. Moto wetu elimu kwa maendeleo. Ewe Mola wetu utubariki sote, wanafunzi pia na wafanyakazi wote, utuepushe na balaa mbalimbali, tuyapate maadili mema yaliyo bora. Moto wetu elimu kwa maendeleo. Thank you.
Makofi mengi na
Yes, asante sana.
tutauliza baadaye kunani huyu?
Okay. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wakuu wa shule mbalimbali mlioko meza kuu, ndugu wazazi mlioko ndani ya ukumbi huu, pamoja na wanafunzi ambao leo ndio kama vile mnatuaga, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Aisee, imependeza kweli kweli. Ilikuwa ni miaka ikapita, ukawa mwaka umepita, ikaja miezi imepita, imekuja wiki zimepita, na sasa leo hatimaye yametimia. Jipigeni makofi. Niliyoko mbele yenu naitwa Mwalimu John James Kachembeo, ndiyo mwenyekiti wa sherehe hii au mahafali hii ya awamu ya 4 kidato cha 6. Nipigeni makofi. Baada ya kusema hayo, nipende kusema kwamba mahafali hii nimeifungua rasmi.
Makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya ufunguzi. Kumuinua baba, sawa, kwa ajili ya utambulisho. Baba, baba, baba huyo, baba huyo, baba, baba huyo, baba yetu amependeza, bado kijana. Asante, makofi mengi tena kwa baba. Karibu, karibu, karibu ndugu mkuu kwa ajili ya utambulisho.
Asante sana MC, ni kweli bado kijana kabisa.
Kijana mbichi kabisa.
Basi nitumie fursa hii kuweza kufanya utambulisho kwa wageni na viongozi mbalimbali ambao wametufikia hapa. Msafara wa mgeni rasmi ameambatana na waandamizi wake kadhaa katika sherehe hii ya leo.
Tukianza na katibu wake, ana makatibu watatu. Tukianza na katibu wa mbunge kiongozi Bwana Msimbazi, karibu. Asante. Lakini tunaye Bwana Fahad Sudi, na wewe usimame pia.
Makofi mengi kwake Mr. Fahad.
Asante. Tunaye dada yetu Tatu, pia ni katibu wa mbunge kutokea maeneo ya Simbo, karibu punge mkono.
Makofi mengi tena.
Tunaye mzee wetu Kaswalala ambaye kimsingi ni mwenyeji wa Mwisi lakini ni mshauri pia wa mbunge katika masuala mbalimbali, karibu punge mkono.
Wapi makofi yake Mr. Kaswalala?
Tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa vijana Comrade Busagara.
Safi sana, yuko pale.
Lakini pia tunaye Bwana Haji hapa meza kuu, pia ameambatana na mgeni rasmi.
Wapi makofi kwa Mr. Haji?
Tunaye mtendaji wetu wa kata ya Mwisi dada yetu Jennifer Morris. Lakini sambamba na hao tunao wakuu wa shule za sekondari na shule za msingi ambao kimsingi wamekuja kuungana nasi katika siku hii muhimu ya leo. Tuko na mkuu wa shule ya sekondari Nkinga, Madam Anet Robert.
Makofi mengi. Asante sana.
Asante. Lakini pia tuko na mkuu wa shule ya sekondari Ziba, Comrade Ali Nohoe.
Wapi makofi yake Mr. Noe?
Tunaye mkuu wa shule ya sekondari Nanga, Comrade Steven Mzimya.
Safi kabisa Mr.
Lakini tunaye mkuu wa shule ya sekondari Choma, Ustaz Abbas Mohamed Andika.
Safi kabisa.
Hao niliowataja ni wakuu wa shule za advance kuanzia kwa Nohoe, Mzimya na Choma, lakini Mr. Busweru nilimwalika lakini ana mgonjwa, sijajua kama atafika. Akifika tutamtambua. Lakini tuko na wakuu wa shule za msingi ambazo ziko maeneo yetu ya kata ya Mwisi. Tunaye mkuu wa shule ya msingi Busomeke Bwana Fiso.
Safi sana Mr. Fiso.
Lakini pia tuko na mkuu wa shule ya msingi Zimbiri, karibu upunge mkono.
Safi kabisa.
Lakini pia tunaye mjumbe wa bodi ya shule Bwana Midero. Katika msafara wa mgeni rasmi kuna mtu ambaye nimemsahau kwa bahati mbaya, cheo chake sikifahamu vizuri, asimame kwa upendeleo, pengine aseme yeye ni nani.
Sherehe safi.
Safi.
Mbunge tunaye hatuna?
Tunaye jembe.
Mbunge tunaye hatuna?
Tunaye jembe.
Sherehe tunayo hatuna? Sherehe safi. Naitwa Comrade William Mashishi, ni katibu hamasa wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Igunga.
Makofi mengi kwake.
Lakini pia tunaye mwandishi wa habari toka ofisi ya mbunge Comrade Ibra, punga mkono. Huyu mtu wa maana sana. Siku ile mnapokea mbuzi hapa, taa za sola na michele, zile picha zilitoka vizuri sana. Sema sikuwaonesha, lakini nitawaonesha siku moja. Kwa hiyo ni mtu wa maana sana. Baada ya hapa mtaniambia ninachokisema. Picha mtaziona ni nzuri mno. Mpigeni makofi kidogo bwana.
Makofi mengi kwake.
Lakini pia nilimuona mwenyekiti wa bodi ya shule aingie achukue nafasi wakati huo. Mpungeni makofi na vigelegele mama.
Wapi, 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 wapi mama yetu?
Nitambue uwepo wa staff Mwisi Sekondari, wengi wako kwenye majukumu mbalimbali, lakini tunaye makamu mkuu wa shule Comrade Agostino Busongo Ndazi, nyoshe mkono.
Makofi na vigelegele baba yetu.
Tunaye mwalimu mwandamizi taaluma Bwana Jumanne Ndekwa Salu, na wewe upinge mkono.
Safi kabisa wawezeshaji wao.
Lakini walimu walioko hapo basi, ambaye ni mwenyekiti wa sherehe kwa kuwakilisha walimu wengine ambao wako kwenye kazi maalum ni Bwana John James Kachembeo na ni patron pia. Nipende kuwatambulisha kwenu mkono. Simameni tafadhali.
Makofi mengi na vigelegele kwa wazazi wetu, wawezeshaji wakubwa.
Ninawakaribisha sana. Wengi siwafahamu, lakini kuna wachache ambao nawafahamu. Ninawafahamu wazazi wa Nancy kutoka Mwanza, wako wapi? Wasimame.
Asante.
Lakini pia nawafahamu wazazi wa Anet Mosha kutoka Kilimanjaro, kama wapo wasimame.
Wako pale Tanzania kama
Iwe sana. Mzazi wa Hawa Maulidi kama yupo, huwa tunawasiliana sana, asimame leo nimuone. Aha. Ndo wewe mzee wangu, karibu sana. Basi na wazazi wengine ambao mmefika, nimewatambua kwa uwakilishi wa hao wachache, tunawapenda sana. Karibuni sana Mwisi Sekondari. Kundi linalofuata la wanafunzi wanaobaki kidato cha kwanza hadi cha tano popote.
wake kule kwa benchi.
Kwa kumalizia sasa, nimalizie na jeshi kubwa, wanangu sana ninaopendezwa nao, wageni maalum wa leo. Hebu wasimame tuone vibrant.
Ni jambo lao hawa.
Hiyo picha Ibra ameipata vizuri sana. Atapata muda baadaye wa kuweza kusimama na kuongea nanyi kwa leo. Ni Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Manonga, Mheshimiwa Seif Hamisi Gulamali. Makofi kwake.
Safi kabisa.
Mheshimiwa Gulamali, sisi wanamwisi Sekondari hayapimiki, hayana kifani. Hata hawa wanaoenda kuhitimu leo, bila jitihada zako kupatikana kwa shule ya advance hapa wasingekuwepo. Pigieni makofi tafadhali.
Makofi mengi kwa kaka yetu Gulamali.
Lakini bila kupiga kelele kufanya upanuzi wa shule hii kuweza kubeba wanafunzi wengi, leo tusingekuwa na watoto 294 hapa. Kwa hiyo hawa ni wanufaika wakubwa wa juhudi zako katika shule yetu. Pigieni makofi tafadhali. Mimi ninayeongea hapa, unaweza ukakuta ukatambulisha alafu ukajisahau. Ninaitwa Baraka Magoma, mzaliwa wa Bunda Mara, mkuu wa shule ya sekondari Mwisi. Kwa heshima na taadhima ninawakaribisha sana sana katika hafla hii au sherehe hii au mahafali haya ya 4 ya kidato cha 6 shule ya sekondari Mwisi. Asanteni sana.
Makofi mengi kwa baba. Ya utambulisho mzuri sana. Ametutambulishia ndugu yetu pale. Tunafuata kwaya, naomba mjiandae tafadhali. Watu wa kwaya naomba tusogee kwa ajili ya maandalizi. Lakini mheshimiwa mbunge amekwambia mkuu wetu hapo na watu wa nje, watu wa kwaya tafadhali. Wanafuata kwaya kidato cha 6. Tafadhali naomba mjiandae kwa ajili ya kwaya. Tujiandae kwa ajili ya kwaya, twende na muda. Mheshimiwa Seif Hamisi Gulamali, mkuu amekwambia kwa kweli Mwisi tuna mapenzi mahaba. Huwa wanamalizia mahaba ya dhati. Sasa unajua dhati ni mbali sana. Sisi tuna mahaba ya dhisi na wewe. Dhati tutachelewa mno. Kwa kweli umetupigania hapa kubwa sana.
Kuwepo mahali hapa ni jitihada zako. Kwenye sherehe kama hizi tulikuwa tunapumzika chini ya miti fulani pale. Hao ni vijana wetu wa form 6 wahitimu. Yeah. Mama yangu. Yeah, shika matendo zetu. Twende, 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 twende. Sogea, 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 sogea. Yeah, muda wa kupay attention sasa kusikiliza ujumbe. Jamani, makofi mengi na vigelegele jamani.
Haya, kidato cha sita MWISI Secondary School. Kwa kweli wako vizuri. Wimbo wao uko bora sana. Na wakiwa wanamalizia, naomba Tumaini la Wazazi wajiandae. Tumaini la Wazazi wajiandae.
Makofi mengi na vigelegele kwao. Haya, DJ kazi kwako sasa. Haya, haya, hawa sasa. Aha, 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 aha. Twende. Mama yangu. Mahafali ya 4 kidato cha sita Mwisi Sekondari. Piga kelele nyingi kwa Tumaini la Wazazi.
Asante, asante DJ. Hawa wanajiita Tumaini la Wazazi. Sasa huu wimbo, hey, wazazi unawahusu.
Tumaini la wazazi liko wapi?
Haya. Wapi makofi mengi kwao? Wazazi nawaona.
Yanaumiza moyo haya mambo, kama hujayafikiria yanachosha.
Shika sana elimu, usimwache aende. Shika sana. Mtoto karudi nyumbani, anapokewa na wazazi. Mtoto karudi nyumbani baada ya kuhitimu, anapokewa na wazazi. Wazazi mmefurahi, mtoto karudi, wanawapongeza. Safi kabisa, tunawaletea zawadi.
Asanteni sana tumeona wazazi.
Makofi mengi kwao, makofi mengi kwao.
Makofi kwao, makofi kwao. Tumeona
Hao wanashairi, watunzi, wataalamu wa kugani. Kiswahili tunasema kugani. 1 1 1. Hao watu wa shairi, safi safi. Ehe, namna hiyo. Piga kelele nyingi kwa watu wa shairi. Asante DJ. Karibuni watu wa shairi kwa ajili ya jumbe nzuri.
Kidato cha tano lianza, walimu wetu Mwisi walianza kufundisha kemia, biolojia, ndiyo sifa hakika. Pongezi nyingi twatoa kwa walimu wetu Mwisi, jiografia twaboreka, mitihani twafaulu, Saitamu na Kiroti walitupigania, mazingira twayatunza, shule yetu yavutia, pongezi nyingi twatoa kwa walimu wetu Mwisi. Sasa kwa kemia, mwalimu huyu hodari Ibrahim Chibura na Masunga Karenia watujenga, pongezi nyingi twatoa kwa walimu wetu Mwisi, Zebedayo Stefano mahesabu twapokea, maarifa tumepata, Zuhura ni hodari, fedha zetu waratibu, pongezi nyingi twatoa kwa walimu wetu Mwisi, Sara Msoni Kombo, jemedari uhakika, chakula zingatia, wanafunzi jivunia, mboga za majani, nyama, maharage na makande, pongezi nyingi twatoa kwa walimu wetu Mwisi, Sarini naye Kombo, nidhamu wasimamia, Stefano naye Ndekwa, taaluma ya imarika, Samushi kwa michezo, Mwisi yetu moto moto, pongezi nyingi twatoa kwa walimu wetu Mwisi, pongezi nyingi twatoa kwa mkuu wetu Magoma, elimu wapigania, wanafunzi tofaulu, afya maji na umeme, shuleni kazingatia, pongezi nyingi twatoa kwa walimu wetu Mwisi, hakika anapambana, jemedari uhakika, imani yetu ni kubwa, atatuvusha salama, mwaka mnaye nidhamu, wanafunzi twaboreka, pongezi
Waliobobea kitovu ilikuwa ni wapi? Ilikuwa Mwisi Sekondari. Mwandaaji mpishi mkubwa alikuwa yakatokea, na sasa tunavuna. Karibuni watu wa sayansi, karibuni, karibuni tafadhali, karibuni tumuonyeshe mbunge wetu kwamba yale yote alikuwa akiyapigania, akipambana mara kwa mara, akasimama bungeni akilizungumzia, akilisemea jimbo hili, kifua mbele kama kapigwa ngumi ya mgongo. Mambo mazuri kabisa. Tunasema mitano tena. Karibuni watu wa sayansi, namna hiyo, safi kabisa. Hawa hapo ni wale wale wakina mama wametangulia. Mama Samia oye! Anawakilishwa huko. Karibu, karibuni wote tusikilize, tuangalie.
Wakubwa shikamoni, wadogo mambo zenu. Tulioko hapa mbele yenu ni wahitimu wa kidato cha sita kutokea shule ya sekondari Mwisi. Tunakwenda kufanya practical ya double indicator, ikiwa inamaanisha kwamba tunatumia vionyeshi viwili au viwakilishi viwili kuonyesha mabadiliko ya rangi. Ndugu mgeni rasmi, hapa mbele yako kuna filter au Kiswahili tunaita chujio, lakini pia tuna indicator ya kwanza au kionyeshi namba 1 ambacho kikemia tunaita MO au methyl orange.
Baba amesema si vema akakaa kule, lazima asogee kuwapa sapoti. Karibu baba.
Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, tuna kionyeshi namba 2 ambacho kinaitwa POP au phenolphthalein indicator. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, hapa mbele yako kuna retard stand au kishikizi ambacho kinatumika kushika burette ambayo hii tunakwenda kutumia kuweka mixture yetu. Ndugu mgeni rasmi, hii unaiona hapa mbele yako ni bottom flask ambayo imeweka mchanganyiko wa sodium carbonate pamoja na sodium hydrogen carbonate yenye molekuli 10 za maji. Hivi hapa, hii ni bika ambayo inatumika kuweka mixture yetu, lakini pia tuna conical flask, lakini pia tuna bottom flask namba 2 ambayo imecontain HCl au hydrochloric acid, kwa Kiswahili inaitwa tindikali. Hii hapa ni base ambayo tunatumia kufanya mabadiliko ya rangi. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, hatua namba 1, anaweka acid yetu au tindikali yetu kwenye bika. Mwingine anavuta au anavuta hii hapa base ambayo ndo sodium carbonate pamoja na sodium hydrogen carbonate. Pia tuna white tiles. Hii white tiles inatumika kutuonyesha mabadiliko ya rangi. Kwa mfano, mtu akishindwa kuangalia rangi kwenye conical flask, anaenda kuangalia kwa kutumia white tiles au tunaita kigae cheupe. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyoweza kuona, tuwatembee. Kama unavyoweza kuona ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, anaenda kuweka bezi yetu, tindikali yetu kwenye burette ili kufanya mabadiliko ya rangi. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, kipimo cha tindikali yetu ambayo tunakwenda kuiweka inatakiwa ianzie kwenye 0, kwa sababu tunapoanza kupima volume au ujazo unaanzia kwenye 0 kwenda mpaka lita 50 au sentimita 50. Ameshaweka bezi yetu kwenye conical flask. Anatumia indicator namba 1 ambayo ni POP au phenolphthalein indicator. Anakwenda kuweka toni 2 tu. Kama mnavyoweza kuona, haya ndiyo maajabu ya kemia hapa Mwisi Sekondari. Anatikisa mchanganyiko wa indicator pamoja na bezi yetu. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyoweza kuona, anairuhusu burette au anaruhusu mixture ya sodium Ya tindikali yetu ili iweze kuleta mchanganyiko. Huyu hapa anatikisa hii bezi yetu ili aweze kuonyesha nini? Mabadiliko. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyoweza kuona rangi imebadilika. Anaweza akatuelezea rangi imebadilika kutoka kwenda rangi gani, kutoka rangi gani kwenda rangi gani?
Rangi yetu imebadilika kutoka pinki kwenda colorless, ambayo tunasema imetoka pinki kwenda maji ya rangi.
Yes, yuko vizuri. Huyu ni mkemia wetu, anajitahidi. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, tulipokuwa O-level tulikuwa tunatumia indicator moja tu. Kwa mfano tukitumia MO hatutumii POP, lakini hapa sekondari au kwa advanced level tunatumia indicator mbili. Hatumwagi mixture yetu, bali tunaenda kuitumia, tunaenda kuweka indicator ya pili ambayo ni MO. Ataweka drops mbili au tone mbili tu. Kama mnavyoweza kuona anaitikisa vizuri. Yes. Baada ya hapo anaenda kuiruhusu burette ili iweze kufanya kazi. Ndio. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, tunaitikisa ili iendelee kubadilika. Taratibu anatikisa, na kama ikionyesha mabadiliko ataruhusu tone moja tu ili liweze kubadilisha rangi yetu. Kwa haraka zaidi, kama tunavyoweza kuona rangi imebadilika. Anaweza akatuelezea imebadilika kutoka rangi gani kwenda rangi gani?
Baada ya kutumia indicator ya pili ambayo ndio kionyeshi methyl orange, kwa kifupi tunaita MO, imetoka kwenye orange kwenda kwenye pink kama tunavyoona, na tulitumia white tiles kama mnavyoona ili tuione rangi yetu vizuri. Bila kutumia hii hapa tusingejua rangi iliyobadilika. Asante.
Ndio.
Makofi jamani mpaka hapo jamani. Hatari hatari.
Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, tunaweza tukakuelezea au tunaweza tukawaelezea umuhimu wa kufanya double indicator katika maisha yetu ya kila siku. Umuhimu namba moja, kwanza kabisa kwenye utengenezaji wa sabuni tunatumia double indicator kupata rangi mbalimbali za sabuni. Kuna aina mbalimbali, unaweza kupata rangi ya pinki, kijani, kahawia kwa kutumia double indicator. Lakini pia sodium carbonate pamoja na sodium hydrogen carbonate inatumika kwenye utengenezaji wa chumvi. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza chumvi kwa kutumia sodium hydrogen carbonate pamoja na sodium carbonate yenye molecule 10 za maji. Lakini pia tunatumia hii double indicator kwenye viwanda vya vinywaji. Tunatumia double indicator kwa mfano kupata rangi ya Coca-Cola, Fanta na mengine mengi, tunatumia double indicator. Na pia inatumika shuleni kama unavyoweza kuona. Baada ya kufundishwa na walimu wetu vizuri, kuelewa, tumekuja mbele yenu leo tumeonyesha double indicator inavyofanya kazi. Lakini pia kwenye mitihani mbalimbali tunaona tunafanyia mazoezi. Ila pia tuendelee kuitumia double indicator katika maisha yetu ya kila siku. Mimi ni Zaituni Salum Chande, unaweza ukaniita Dr. Chande. Nilikuwa pamoja na wenzangu.
Wewe hatari.
Kwa majina naitwa Dr. Caroline Amon Mosha.
Safi dokta. Namna hiyo.
Kwa majina naitwa Dr. Mary.
Safi daktari.
Kwa majina naitwa Dr.
Nini?
Veronica Peter Nyerere.
Hatari sana kwa afya yako.
Kwa majina naitwa Dr. Kashishura Charles.
Asanteni madaktari, madaktari bingwa.
Asanteni kwa kutusikiliza. Asante pia ndugu.
Makofi mengi na vigelegele kwao. Wewe. Bwana. Haya, wale wa Gulamali hao. Wewe. Wakina mama hao. We. Safi. Wanasema kazi karibuni, kazi iendelee.
Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, ndugu walimu, wazazi, bila kuwasahau wanafunzi, nyote mliofika mahala hapa, kwa wale wakubwa zangu shikamooni, na kwa wale wanafunzi wenzangu habari za muda huu. Mbele yenu tupo kama kikundi cha Amonex members, tuko mbele yenu kwa ajili ya kurepresent ama kuonesha onesho linalohusu madhara mbalimbali yanayotokana na vyakula tunavyokula bila kufuata masharti ya madaktari ama wataalamu wa afya. Mbele yenu tunacho kinywaji tulichokitengeneza katika maabara za shule yetu ambacho kwa mtazamo wa haraka haraka ni soda ama kipo kama soda.
Soda hii imetengenezwa na mchanganyiko wa vitu mbalimbali ama maarufu kwa jina la ingredients. Katika kinywaji hiki tunazo ingredients tofauti tofauti kama vile sukari ama sugar, vile vile tunayo asidi inayojulikana kwa jina la phosphoric acid, bila kumsahau sodium benzoate pamoja na potassium sorbate.
Inaongeweka mwambie Alimasi. Alimasi.
Katika kinywaji hiki vile vile tumeweza kuchanganya jambo ama chemical inayoitwa na kala ama citrulline. Sawa. Katika kinywaji hiki tutaenda kuonesha effect zinazotokea katika miili yetu ama katika reaction ama mfumo mzima wa mmeng'enyo katika chakula chetu.
Ile ua la katikati kang'oe zile nani zile ribbon ung'oe itoe kabisa ile ua lote.
Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaenda kuonesha jinsi gani ama baadhi yetu jinsi wanavyotumia vibaya ama wanavyoenda vibaya na matumizi ya chakula ama vinywaji katika nani.
Itoe kabisa ile ua lote. Ng'oa tu ile nani ribbon.
Hii hapa ni soda kabisa inayofaa kwa matumizi ya binadamu. Soda kabisa inayofaa kwa matumizi ya binadamu. Anayebisha tunaweza tukamkaribisha dada yetu, karibu uje uonje. Ni soda kabisa inayofaa kwa matumizi ya binadamu. Lakini soda hii tutaenda kuichanganya na chumvi, ambapo kwa kawaida hili ni swala linalotokea katika miili yetu kila siku. Kwa mfano, baadhi yetu baada ya sherehe watakula, na baada ya kula, dada umesikia nini? Soda. Baadhi yetu baada ya kula huwa wanashushia na soda, ama wanakula then wanashushia soda, ama wanakunywa soda alafu then wanakula chakula kilicho contain chumvi. Kwa hiyo baada ya kula kile chakula tutaenda kuonesha jambo gani linaloenda kutokea katika miili yetu ama katika miili yenu. Ningemwomba mwenzangu hapa aweze kuonesha jambo gani linaloenda kutokea. Hapa tuna assume umekula then unashushia nini? Unashushia soda. Jambo linaloenda kutokea ni kama hivi. Hizi ndizo reaction zinazotokea katika miili yetu ya kila siku. Ningeomba ongeza kidogo. Kwa hiyo jambo linalotokea katika miili yetu kama nilivyowatajia mwanzoni, hiki kinywaji chetu kimecontain kitu kinaitwa sodium benzoate, lakini unavyoenda kula chakula kimecontain chumvi ama kina chumvi. Ile chumvi kwa kawaida ni chumvi kabisa nyumbani inayotumika katika mapishi mbalimbali. Hii hapa inayotumika katika kupikia chakula, kutunzia nyama ama na mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo hii chumvi imecontain kitu kinaitwa sodium chloride, lakini vinywaji tunavyotumia, mfano hiki hapa kimecontain kitu kinaitwa sodium benzoate. Kwa hiyo kitu kinachoenda kutokea ni mchanganyiko wa chumvi kwenda kumreplace nani? Sodium benzoate, ama zile sodium chloride zinaenda kumreplace nani? Sodium benzoate. Kitu kinachotokea, ningeomba dada yetu mmoja ama kiongozi mmoja aliyepo mbele aje atusaidie kuonja. Onja. Ina ladha gani?
Chumvi.
Chumvi. Kwa hiyo jambo linaloenda kutokea katika mwili wetu ni chumvi inaenda kutengenezwa katika miili yetu, na vile vile hata ukiangalia chumvi yetu tuliyoiweka haiendi kudissolve, it means haiendi kuloa ama kuchanganyikana na nini na kinywaji chetu. Kwa hiyo jambo linaloenda kutokea, hii chumvi inaenda kujiaccumulate ama kujikusanya katika miili yetu na kupelekea athari mbalimbali. Lakini miongoni mwa athari zinazoenda kutokea ni katika tumbo. Hiki kinywaji ama huu mchanganyiko unaweza ukasababisha kitu kinaitwa stomach ulcers ama stomach pain. Kwa hiyo katika tumbo letu tumecontain kitu kinaitwa HCl ama hydrochloric acid. Hii hydrochloric acid katika matumbo yetu huwa inafanya kazi mbalimbali. Miongoni mwa zile kazi ni sawa unavyokula viazi alafu ukafanyaje? Ukacheua. Kile harufu unayocheua na harufu ya kiazi ulichokula ni vitu viwili tofauti. Kitu kinachotokea pale ni ile HCl inaenda kureact na nani? Na vile viazi ulivyokula vilivyo contain acid na vyenyewe. Kwa hiyo katika tumbo letu tumecontain HCl. Kwa hiyo tutaenda kuoneshwa jinsi gani ama reaction gani inayotokea mpaka hii chumvi iliyochanganywa na kinywaji inaenda kutengeneza nini madhara katika tumbo letu. Ningeomba tuchukuliwe HCl tuoneshwe kitu gani kinaenda kutokea.
Hii jamani ni asidi inayopatikana matumboni mwa kila binadamu ama kila mammals amecontain nini? Hii asidi inamsaidia katika mfumo mzima wa nini? Wa mmeng'enyo. Kwa hiyo hiki hapa ni kinywaji chetu, tunakikoroga vizuri ili tuweze kupata mixture iliyo bora, alafu then tutaenda kuchanganya na HCl. Hii hapa tumemimina humu. Anachanganya na HCl kuonesha reaction inayotokea katika matumbo yetu kila siku. Kitu kinachotokea ni kama hivi, mnaona huu ni mvuke. Huu ni mvuke. Huu mvuke ni zile gesi mbalimbali zinazoenda kutokea wapi? Katika miili yetu. Kwa kawaida hii harufu iliyoko hapa ni zile harufu ambazo ukicheua huwezi kuvumilia. Utasikia mwingine anasema nina nini? Nimepaliwa, mwingine anasema na kiungulia. Kwa hiyo hizi gesi zilizotokea hapa ndizo zinapelekea nini? Zinapelekea ile hali mbaya kutokea katika miili yetu. Vile vile hii reaction huwa inatoa joto, joto ambalo huwa linapelekea vitu mbalimbali au inapelekea tumbo kushindwa kustahimili na kupelekea kuongezeka kwa magonjwa mengine tumboni mwetu. Vile vile huu mchanganyiko always huwa unatengeneza kitu kama crystals kwa chini ama chembe chembe kwa chini, ambazo hizi chembe chembe bila kuzitumia ama bila kutumia maji kwa wingi hupelekea matumbo yetu kushindwa kufanya excretion ama kutoa mfumo mzima wa mkojo. Kwa hiyo hii ni reaction inayoonyesha nini? HCl. Kwa hiyo tunashauriwa tukitumia soda at least kwa mwezi utumie soda mara ngapi? Mara moja. Kwa hiyo hivi ni madhara yanayoenda kutokea. Lakini madhara ya pili ya hiki kinywaji ni katika mwili tuna kitu kinaitwa liver ama ini. Ini katika mwili wa binadamu ama kiumbe kilichokamilika huwa lina kazi zisizopungua mia ngapi? 200. Ini la binadamu huwa lina kazi zisizopungua 200. Kwa hiyo katika ini huwa inazalisha sulfate ions. Vile vile katika mwili huwa kuna kitu kinazalishwa kinaitwa hydrogens ions. Hizi hydrogens ion huwa zinatumika katika mfumo mzima wa upumuaji ama respiratory system. Nadhani kwa wale wenzangu mtakuwa mnanielewa kwa haraka. Kwa hiyo mwili unazalisha, liver inazalisha sulfate ions, lakini mwili unazalisha hydrogen ion. Vile vile hata kwenye damu ya kawaida hizo ions huwa zinapatikana kwa wingi. Kwa hiyo mwili wetu umecontain kitu zile sulfate ion pamoja na hydrogen ions huwa zinatengeneza kitu kinaitwa sulfuric acid. Ile sulfuric acid always ikienda kukutana na hiki kitu katika mwili wetu huwa inaleta madhara kama yafuatayo. Ningeomba ndugu yetu hapa atuoneshe jambo gani huwa linatokea katika miili yetu tukitumia chumvi tukachanganya na vinywaji. Jambo linaloenda kutokea ni kama hivi. Hizi ndizo reactions zinazoenda kutokea katika miili yetu na kupelekea chakula ama miili yetu kushindwa kustahimili yale maumivu tunayofanyaje tunayoyapata kutokana na hizi reactions zinazoenda kutokea.
Makofi mengi kwa jamani, kwa elimu nzuri kabisa wanayotupatia.
Hii hapa ni soda kabisa.
Hatari.
Ongezea. Reaction inayoenda kutokea ni kama hivi. Kwa hiyo hata kwa macho ya kawaida tunaweza tukaona. Nadhani kwa waliopo karibu harufu inasikika. Si mnaisikia? Hii harufu inayotokea hapa ni ile harufu sawa na harufu ambazo zinatokea tukienda wapi? Ikulu, si ndivyo? Kwa hiyo hii harufu inasababishwa na nini? Liver ama ini katika mwili wa binadamu, nimewambia ini lina kazi zisizopungua mia ngapi? 200. Lakini miongoni mwa kazi zake maarufu kabisa, kwa wale mlioelewa, inasema ni detoxification pamoja na emulsification. Emulsification hapa inasaidia katika mfumo mzima wa mmeng'enyo, lakini ukiachana na emulsification, hii liver huwa inafanya kazi ya kuipa color feces ama kinyesi kile binadamu anachotoa. Ni kazi kubwa nini ya ini. Ndio maana hata ukiangalia ini limecontain kitu kinaitwa bile ama nyongo. Kwa hiyo ile nyongo huwa inasaidia katika kiasi kikubwa katika kutoa ile color. Kwa hiyo ile sulfate ion ama sulfuric acid iliyozalishwa katika ini ikienda kureact na zile soda zilizo ama kile kinywaji ulichokunywa ukachanganya na chumvi, kitu kitakachoenda kutokea ni hichi hapa. Unaweza ukaona kwanza rangi halisi ya Kile kinywaji imepotea na rangi yake imekuwa rangi nyeusi iliyokoza. Vile vile inatoa harufu mbaya ambayo miili yetu inashindwa kufanyaje? Kuvumilia. Vile vile huu mchanganyiko ukienda kureact na sulfuric acid huwa unatengeneza kitu kinaitwa crystals ama FMSs, ambazo hizi zikienda katika figo huwa zinasababisha tatizo moja ambalo linapelekea dialysis. Ama nikisema dialysis ni kuchafuka kwa damu. Kwa sababu gani? Katika figo kuna kitu kinaitwa nephron, na hizo nephron zimecontain kitu kinaitwa renal caps. Zile renal caps kazi yake kubwa ni kufanya filtration ama kuchuja. Kwa hiyo hii chemical ikienda ama hiki kinywaji kisha react na hii acid kikatengeneza kitu hiki, zile renal caps huwa zina layers. Zile layers huwa zinachuja kutokana na viwango vya diameter ama upana wa zile crystals zinazotakiwa kupita. Lakini kwa zile crystals zinazotengenezwa hapa inakuwa ni ngumu kabisa kwa nani kufanyaje, kwa kufanyiwa uchujaji.
Tutaacha kunywa soda sasa.
Kwa hiyo hii ikishafika pale ikashindwa kuchujwa inarudishwa kwenye damu, na ikirudi kwenye damu inaenda kuchafua nini? Damu. Ndipo utasikia kuna ndugu yetu anaumwa, damu yake ni chafu, imechafuka. Vile vile hii huwa inapelekea nephrolithiasis ama nephron zinashindwa kuchuja nini? Zile excretory waste. Kwa hiyo inapelekea magonjwa mbalimbali katika miili yetu. Kwa hiyo tungeomba kama utafiti unavyoelezea, kwa wale ndugu zetu wapenzi walevi wa vinywaji, mpunguze ama muweze kutumia
Jamani, makofi mengi na vigelegele hapo. Elimu hiyo.
masharti yanayoelekezwa na wataalamu wa afya pamoja na madaktari, kwa maana vitu hivi vina madhara makubwa katika mwili wetu. Kama tulivyoona, inapelekea figo kufeli, inapelekea damu kuchafuka, vile vile zinapelekea madhara mbalimbali kama kukosa usingizi, kukosa appetite za kula na matatizo mbalimbali katika mwili wetu. Kwa hiyo ningeomba baada ya kufikia hapo niweze kuhitimisha kwa utambulisho mfupi, ambapo ningeomba ajitambulishe ndugu yangu, alafu then tutaondoka.
Asante sana, tusikie utambulisho kutoka kwa madaktari. Kazi nzuri sana.
Kwa majina naitwa Kulwa Sadiki Ali au unaweza kuniita mfamasia ambaye.
Makofi mengi kwake Bwana Kulwa, safi sana. Wazazi wanaondoka na majembe leo.
Kwa majina naitwa Bakari Pascal Mohamed. Sisi ni wanafunzi wa kidato cha sita Mwisi.
Asante sana.
Tumeweza kuelezea effect ya soft drinks ambayo tunatumia katika maisha yetu ya kila siku.
Asante, makofi mengi tena kwake huyo. Ujumbe mzuri kabisa, tumepata elimu ya kutosha kabisa.
Asanteni sana kwa kutusikiliza na Mungu wa mbinguni awabariki.
Asante, makofi mengi kwa.